Kuna bwana mmoja alikwenda kwa mwanachuoni akamwambia, alalamika, bwana, mimi dunia hii sioni faida hata kuishi bwana. Una nini bwana? Mimi maisha magumu yamenikataa, sijui nini, heri kufa. Yule jamaa hapana, usife. Yani unapata naomba kufa kwa ajili huna hela eh. Ngoja sasa hivi nakufanyia mpango. Ah, vizuri vizuri. Yule jamaa akamwambia, kuna jamaa ana biashara hapa. Biashara gani? Yuanunua macho kwa milioni 50. Macho? Ambaye macho, mpatie macho haya atolewe, atakupa milioni. Wewe una wazimu wewe, mimi niuze macho kwa milioni? Ah. Wewe umesema huna haja ya kuishi duniani, hakuna faida kama huna nini? Hela, huna pesa. Toa macho utapata milioni 50. Wewe fikiri macho yana thamani kweli? Kwa hivyo neema za Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukizihisabu neema za Allah ni nyingi sana. Kwa hivyo mwanadamu katika zuri analotakikana, hizi neema nyingi alizonazo, ni lazima ajenge takwa, ucha Mungu, ili kuzilinda neema hizi zimsaidie hapa duniani na zisaidie kesho akhira. Kwa sababu dunia tumeonyeshwa na Qur'an kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabat, ni mfano wa mvua tu inapiga mimea inatoka vizuri, mara inakuja upepo mkali inakufa yote. Na dunia ni muda mfupi tu, utang'ara siku kidogo, mara umekuwa huwezi kung'ara sana kwa mtaani lakini mara jamaa ameoa, sasa imekuwa watoto wadaiwa fees, watoto utang'ara tena wewe? Utang'arisha watoto, utang'ara wewe? Umeelewa au sio? Au si ndio? Ndio dunia hivyo, kwa muda mfupi tu una shine, lakini baada tu ya majukumu kidogo tu umri ule ukitoka kwenye 20 uenda 30, pap, taa inazimika, ung'ari tena. Umechukua jukumu hili nyumbani, ushaambiwa sasa we ni bwana kuleta, si bwana kula tena. Ulipokuwa mdogo wewe, watu wakikuona misuli nini wanafikiria kumbe ile misuli unamuumiza baba na mama, si ndio? Na kwenda piga vyuma, ukija mkote uko wapi eh? Piga vitu vya baba na mama. Lakini kuna muda utafika unaambia, ah, boss, hapa wewe sasa ni uchangie utusaidie, wabil walidaini sana, sasa ni wewe ulete. Utang'ara tena hapo? Kuna cha misuli tena? Kuna time ya kwenda kupiga jimu tena? Kuna jamaa wenzako wako, mbona hatukuoni? Kwa sababu niko busy eh? Huna tena time, kwisha. Tuko pamoja, kwisha, kwa muda mfupi tu. Maskani ulikuwa ukiongea peke yako vijiweni, siku hizi huonekani kabisa. Ukitoka kazini umechoka, uko hoi, jamaa wakwambia bosi, hata Jumapili pia sema da, basi hiyo ndio siku yangu mimi ya kurelax eh? Kwisha, ung'ari tena. Sasa tengeneza dunia yako, tengeneza kwa hizi neema ulizonazo kwa ajili ya kujenga akhira yako.